So wakati wa kusubiri, Mungu anakujengea uvumilivu na anakusaidia kuua kiburi. Yusufu alisubiri gerezani kabla ya kwenda ikulu. Uongo kweli? Ndoto alikuwa nayo, majira ya kuwa mkuu yalikuwa bado. So picha ya kuwa mkuu Yusufu anayo, majira bado. Sio kama unanielewa mtumishi, natamani unielewe kwa ukubwa. Yusufu picha anavyoenda kuwa anayo, hana? Anayo, ameshaona watu wakimuinamia hivi. Kwa hiyo anajua ipo siku nitakuwa mkuu. Lakini majira hayo hayakumruhusu kuwa mkuu. Yalimfanya akawa kwanza mdogo, mara ndugu zake wamuuze, mara wamtie kwenye shimo huko, mara akawe houseboy. Huyu anayekuwa houseboy tayari ana picha ya kuwa mkuu, majira ya kuwa mkuu bado, lakini tayari picha anayo. So unaweza ukawa na picha ya ukuu, lakini majira yakakukatalia, akasema bado, na inaumiza ndani yako, unajisikia kufanya vitu ndani yako. Majira anasema ni kweli unajisikia kufanya vitu vikubwa, ni kweli unajisikia kuongoza watu katika haki, ni kweli una uongozi ndani yako na ukuu ndani yako, lakini haya ni majira ya kusubiri. So inategemea unasubiria wapi. Yusufu yeye subira yake kubwa alifanyia akiwa wapi? Gerezani. Imagine waziri mkuu yuko gerezani. Si kwamba amekosea, hajakosea, ila majira yameamua. Ili ukawe kiongozi mzuri lazima kwanza upite wapi? Gerezani. Majira ndio yanayoamua usubirie wapi. Majira yakiamua ukasubirie hospitali, utaenda wapi? So watu wanakuja kukuangalia, mama fulani unaendeleaje? Namshukuru Bwana. Wiki ya kwanza, mama fulani wewe si muombaji mzuri kweli wewe, unafungaga na unasemaga vidonda vya tumbo havikukamatagi, kulikoni mama fulani? Bwana ni mwema. Bwana ni mwema. Uko wapi hapo? Hospitali. Wewe unatamani kubaki hapo? No, majira. Kiburi kinapigwa, unashushwa namna hii. So ukubwa unao ndani, ila majira ya ukubwa bado. Lazima upitishwe kwenye darasa la kusubiri. Siponielewa hapa sasa, sijui. Daudi alisubiri pangoni kabla ya kiti cha enzi. So unaweza kuwa unasubiri lakini haujasahaulika. Siku umeelewa? Unaweza ukawa unasubirishwa na Mungu, lakini kwenye kila kufahamu jambo hili, sijasahaulika. Yusufu amekaa gerezani. Imagine jamaa anajua kabisa kwamba sijafanya hili kosa, lakini alitulia pale gerezani. Kilichomfanya atulie gerezani ni nini? Ni ule uwezo aliopewa na Mungu wa kuvumilia wakati wa nini? Wa dhoruba. Sio kama unaelewa mtumishi? Subira inajengwa kipindi kigumu. Huwezi kujengewa subira wakati pesa ipo, unachoomba unapewa. Hivi unajengewa subira gani? Mama naomba pipi, hii hapa. Mwanangu nakufundisha subira eh? Mama nimeona gauni nzuri, hili hapa. Mwanangu nakupa kwa wakati na kufundisha subira. Inawezekana? Subira inajengwa kipindi gani? Kipindi ambacho unanyimwa, hupati unachokitaka. Yusufu huyu hapa, ukuu uko ndani yake, tayari anajua anakwenda, uongozi uko ndani yake, anausikia, mafuta anayasikia kwamba mimi ni mkuu ndani yangu, nasikia ukuu. Lakini majira anamwambiaje? Huu ni wakati wako wa kusubiri. Na majira ndio wanaoamua usubirie wapi. Kama ni gerezani, haya. Kama ni hospitalini, haya. Kama ni kwenye madeni, haya. Nani ambaye hadaiwi? Hamna ambaye hadaiwi. Kama udaiwi, shukuru Mungu. Wewe udaiwi? Wewe udaiwi? Mbona umenyosha? Wewe udaiwi wewe? Jia amenyosha, amesema hadaiwi. Ndio maana hana ukuu bado. Kwa sababu picha bado hajaipata. Sio kama na mtumishi vizuri. So majira ndio wanaoamua ukasubirie wapi. Kuna mtu anasubiria kwenye madeni. Kuna mwingine magonjwa. Kuna mwingine polisi huko ana kesi zisizoisha. Si ndio? Mwingine hospitali. Mwingine ndoa. Kila kijana anayekuja unamwambia niko tayari, baada ya muda ameondoka. Mungu wangu we, na nini mimi? Mbona kila kijana namkubali tu vizuri afu mwisho siku anakimbia? Au una shida gani? Mtumishi naomba niombee. Naona kila kijana akija nikimkubali anaondoka, mtumishi niombee. Nitakuombea ila kwa sababu majira yako. Unarudi pale pale kwenye kusubiri. Mtumishi ana upako ila majira. Daudi ilibidi kabla hajawa mfalme asubiri naye. Kipindi na windo ili auawe, ilibidi kwanza akae pangoni, ajifiche, anasubiri. Vita baada ya kutulia ndo jamaa anatokelezea namna hii.
Kwa subira ni muhimu kwenye maisha. Hilo ni jina la kwanza. Twende kitabu cha Isaya 40:31. Ukisubiri kuna kitu unapewa. Isaya 40:31. Isaya 40:31. Umefika? Umefika? Mbona mimi nimefika, wewe bado? Haya, nakusomea. Bali wao wamngojeo Bwana watapata nguvu mpya. Bali wao wamngojeo Bwana. Bali wao wamngojeo Bwana watapata nguvu mpya. Watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Wale wamngojao watapata nini? Kwa hiyo kwenye kusubiri, kwenye kungoja, kuna kitu Mungu anatupaga. Ni kitu gani? Nguvu mpya. Kwa nini nguvu mpya? Kuna wenzako washatangulia. Kuna wenzako kipindi unasubiri, wao walikuwa wanaenda, hawajasubiri, wanaenda. So usipopewa nguvu mpya utakuwa wa mwisho. Mungu anachokifanya, anajua umesubiri, anajua uko nje ya wakati, anajua uko nje ya muda. Anachokifanya anakupa nguvu mpya. Wenzako walikuwa wanaenda namna hii kawaida hivi. Wewe ukipewa nguvu mpya huendi hivyo. Wewe unaenda kwa spidi ya haraka kwa sababu una nguvu mpya ndani yako. Sio kama umeelewa mtumishi? So ukimngoja Bwana kuna uhakika wa kupewa nguvu mpya. Usikubali kuwa mtumwa kwenye vitu ambavyo ukisubiri unapewa kwa bure na ukawa mtumwa kuvitumikia. Usikubali. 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 So tunamsubiri Bwana tukiwa tunajua hapo mbele ili tuanze kwenda tunapewa nguvu mpya. Nguvu mpya haitakufanya utembee kwa mwendo wa kawaida. Na ndio maana inaitwa nguvu mpya. Maana yake si kama ile ya mwanzo. Ile ya mwanzo ilikuwa inakufanya unatembea mwendo mdogo. This time nguvu mpya inakufanya unaenda kwa spidi. So usichukulie kucheleweshwa kama kukataliwa. Kucheleweshwa na Mungu haimaanishi amekukataa. No, anataka akujengee stamina ya kubeba vitu. Na ndio maana niliwahi kusemaga hapa, kaondoeni ile mabango kule mlioyaweka. Sio basi tamani watu. Hebu waza Mungu angetupa watu wengi, alafu mara nimeondoka, mara chuo, mara wapi, mara wapi. Hata kama ni wewe, si ungejisikia kuvunjika moyo? Hey, majira. So kusubiri au kusubirishwa inamaanisha unatengenezwa kustahimili kuyabeba mambo ambayo usingesubirishwa na usingeweza kuyabeba. Leo hii na uwezo wa kufeel maumivu ya mtu anayepitia hali ngumu kwenye huduma kwa sababu nimewahi kupita. Wewe hujawahi kupita kwenye hali yote ngumu ya ndoa, mtu anakuambia, "Hey, ndoa yangu ni ngumu." Unatamani kusema, "Ai, Mungu wangu pole." Sasa wewe hata maumivu ya jui. Unashinda kusema tu, "Bwana atakuvusha." Vingine Bwana sio Bwana atakuvusha, vingine Bwana hanivushi, vingine nichane ukweli. Niambie ndugu yangu, hili unalo, komaa nalo. Bas, nichane tu ukweli. Unajua kutena tena faraja sana huku mwisho wa siku utafanya tuonekane Mungu anaonekana kama muongo. Bwana ameniambia hakika atakuvusha. Na ni baada ya maombi haya unavuka hapa. Haya maumivu hutayaona tena. Bwana hajakwambia. Bwana hajakwambia, ila ni faraja unampa. Mengine mwambie ukweli, mwambie ehe, ndoa yako ikoje? Na yangu ni hivyo hivyo, ila navumilia mpaka leo. Watoto wako, na wangu ni hivyo hivyo, navumilia mpaka leo. Tuendelee kumwamini Bwana kwa sababu kuna wakati utafika haya yatapita. Mtu anaondoka akiwa anajua ukweli.